Uongozi ni kuwashawishi na kuwaonyesha njia wengine ili kufikia lengo lililokusudiwa na watu husika. Kote hili wanajivika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT Mwanza kupitia kitivo cha elimu idara ya Education Foundations kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Windsor cha nchini Canada kupitia klabu yake ya Rotary Club of Windsor. Licha ya elimu inayoendelea kutolewa na taasisi, mashirika ama wadau kadha wa kadha, nao wanasema tuweke msisitizo tukiwa kama vyuo vinara kuzalisha viongozi mbalimbali hapa nchini, basi tukawajengee uwezo pia wasichana walioko mashuleni. Safari hii wanafika hadi mkoani Mara, wilayani Tarime.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 1, 1, 1.
Mapema tu timu kazi ya mradi wa uongozi na uwezeshaji wa wasichana Tanzania mwaka 2022 Young Girls Leadership and Empowerment Project Tanzania wanatia nanga katika shule ya sekondari Nyamisangura. Baada ya mafunzo hayo, mhadhiri Fides Peter Zakayo anaitaka jamii kutambua kuwa jinsia sio kikwazo katika swala la uongozi, hivyo kila mmoja anapaswa kupewa kipaumbele.
Ni muda wa sasa wa jamii kama hizi ambazo zina mfumo dume kuwapa nafasi wanawake, kuamini kwamba wanawake wanaweza na wana uwezo wa kujisimamia. Kwani kama mpaka sasa hivi rais wetu ni mwanamke, kwa hiyo tunaamini na yeye pia alipita kwenye misingi kama hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia semina hii wanawake wamejengeka vizuri, watoto hawa wamejengeka vizuri. Ni kiasi tu cha jamii kufungua mianya na kuwapa nafasi na kuwapa ushirikiano, kuamini kwamba wanaweza.
Katika kuhakikisha wasichana ama wanawake wanafikia ndoto zao katika masuala ya uongozi, mhadhiri Justin Matiko Aluf anasema kuwa endapo jamii haitawasikiliza ama kuwazingatia wasichana wenye ndoto ama kuwakatili kwa namna moja ama nyingine, basi wasichana wanapaswa kuzingatia na kuzitumia sheria zinazowalinda katika masuala kadha wa kadha.
Na sheria hizo zinawalinda nyie muweze kufikia malengo yenu. Sawa? Ikiwemo sheria ya elimu. Sheria ya elimu itakulinda wewe binti uweze kusoma katika viwango vinavyotakiwa kwa kupata haki yako ya kupewa elimu kama mtoto wa kike. Sawa? Hivyo binti, una sheria inayokulinda uweze kupata elimu.
Naye makamu mkuu wa shule hiyo Mwalimu Zefania Mbega Omolo anasema kuwa kupitia klabu iliyoundwa ya Girls Empowerment katika shule hiyo na klabu zingine watahakikisha wanaisambaza elimu hiyo kwa kila msichana wa shule hiyo, pia hata shule zingine kupitia wasichana walionufaika na mradi huu.
Katika clubs huwa tunaweka wanafunzi, lakini vile vile huwa kuna vipindi ambavyo tunawagawa wanafunzi wa kike kwenda kuelimishana. Kwa hiyo kwa elimu aliyopata siku ya leo, naona kuna mambo ya kisheria, akipata shida namna gani ya kuweza kutatua changamoto, maana yake mmewajengea uwezo zaidi. Badala wakati mwingine kulia na tatizo, anabaki na tatizo. Kwa sababu kabla mafunzo haya, hata kipindi cha nyuma hapo, yaani tunasubiri kwamba tuone kwamba kutakuwa na impact namna gani. Kwa siku ya leo mafunzo yametolewa, tutaona impact yake, lakini tumekuwa na watoto wanaoacha shule wakiwa na changamoto mbalimbali, mara wengine watoroke, mara wengine wanajirahisi rahisi tu kwa sababu ya maisha magumu na changamoto za nyumbani. Baada ya mafunzo haya, ninaamini kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zitatatuliwa.
Mafunzo haya yakilenga kuwasisitiza wasichana ama binti kujitambua, kujiamini na kuwa na uwezo, yanawapa ujasiri na ari wasichana walioshiriki, na baadhi yao wanasema kuwa wameyapokea na watakuwa mabalozi sanjari na kuwa mafunzo hayo yamewafunza na kubadili mitazamo yao ya awali.
Nimejifunza kujiamini, kujitambua na kuweza. Lakini mbali na hapo pia tumejifunza mambo mbalimbali zaidi kama vile ukatili wa kijinsia, afya ya uzazi na kuwa jasiri katika jamii.
Sema kweli hata hapo zamani nilikuwa naogopa akisema sijui uongozi naogopa, lakini sasa hivi hata ukileta sijui fomu za kujiunga na uongozi Naweza nikajiunga.
Mfano mimi hapa ni kiongozi wa nidhamu shuleni. Kweli nilikuwa sidhani kama naweza kuongoza juu ya nidhamu kwa sababu ninaongoza ni watu wakubwa, especially form 4. Walikuwa ni watu wakubwa ambao nashindwa kabisa kuwaongoza, lakini nimeweza baada ya kuwezeshwa na kujiamini kuwa mimi nina uwezo wa kuongoza hata watoto wa kiume.
Msikilizaji, hebu jiulize kuwa wewe ni kiongozi wa aina gani katika familia, jamii ama taasisi fulani. Kiongozi wa mabavu, kiongozi wa kidemokrasia ama kiongozi wa kutokufuatilia mambo? La, kama ni kiongozi wa kidemokrasia, hakika utawapa nafasi jinsia zote katika masuala ya uongozi, ile hali tu mtu ana vigezo na anastahili nafasi hiyo. Usimtenge ati kisa ni msichana ama mwanamke, kwani haujaona mifano ya viongozi mbalimbali wa kike hapa nchini na duniani kwa ujumla? Hakika tafakari na badili mtazamo wako sasa.
Nakataa aibu
Ya kujitakia.
Ya kujitakia.